Mimi nimeona kilipu ya huyo jamaa anaitwa Bruce, na kusema ule ukweli ni tendo la kutamauza sana. Kama kijana mdogo kama yule anaweza kushikwa na watu 10, 20 na wamfanyie kitendo kama kile nimesikia ama nimeona kwa media. Kusema ukweli, kama gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir anahusika na hii maneno, aende afikirie mara mbili mbili, sababu ile kitendo kiliyofanyika pale, hata mnyama huwezi tendea hiyo kitendo. Hata kama mtu amekutusi, hauwezi kumfanyia kitendo kama kile nimeona ama nimesikia huyo jamaa akiongea. Uhuru Kenyatta aliitwa mtoto wa umbwa na Mheshimiwa Babu Owino, hakupelekwa mahali. Ruto ametukanwa hapa, lakini wenye kumtukana hawapelekwi mahali. Wewe tu maneno tu kidogo ya simu unafanyia kijana wa mwenyewe namna ile, kijana mdogo unaonga vijana wanaenda wanamfanyia sodomy. Hii si haki hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi namuomba Mheshimiwa Governor, sababu hii rumors inaendelea ya kwamba yeye ndiye anahusika na hii maneno, atoke kwa TV akanuse hii maneno, ndio tujue yeye sio mmoja wa wale ambao wamechangia hii maneno. Na awachane na huyu women rep wetu Mama Zamzam. Mama Zamzam alikuwa tu alikuja kuokoa huyo kijana. Kama si Mama Zamzam, huyo kijana angelidedi, angelikufa. Amekufa nini? Sababu ya maneno ya simu. Mr. Governor, we want you to apologize to our Mombasa people because what the people are saying, it is not fair to this country. And we urge the administration to take charge. Let everybody who was in that scene, who was doing that thing, let everybody be arrested and taken to the court. That is the only way. Na sisi watu wa Mombasa hatujafurahiwa na hiyo maneno. Wasiregeze ile hela ya Joho saa hii. Wacha tuwe ni county ambao ina respect the rule of law na kurespect wananchi ambao waliowapigia kura. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ya Abdulswamad na masuala ya Mama Zamzam, mimi nataka niseme hiyo nonsense imefanyika hapa Mombasa, isiwahi rudia kufanyika katika sehemu nyingine ile. Okay, Bruce Chawa nyinyi hamumfahamu. That guy ni blogger na that guy kweli ana matusi. Kwenye matusi yeye habahatishi. Yeye nyinyi mkakutana na ingia kwa TikTok ama YouTube mkutane na video za Bruce Chawa, anasema yeye haogopi lile wala hili. Yaani yeye anasema ni moto, lakini hiyo isiwe sababu ya kuchukua hatua kama ile. Haiwezekani bosi. Hata kama alitukana nani, ukitukana vipi, haujakatwa sehemu ya mwili, uko pale pale, haujapunguzwa wala hujazidishwa kimo. Sasa kitendo alichofanyiwa yule barubaru, mimi kama mcha Mungu, mimi ambaye najua kwamba kuna leo na kuna kesho, na ninajua yote haya yanafanyika hapa chini ya dunia mbingu hii, it will come into account katika siku ya Kiyama. Na nalaani hicho kitendo kama ni kweli, maana yake still this issue iko katika taasisi husika za upelelezi, because I haven't seen in court whether this thing is true. It's just about allegations I'm seeing in social media, but sijaona katika koti kwamba kuna watu wameshikwa wakawa interrogated, sijaona, but I am expecting kama those rumors they are true, basi I think those people who did that heinous or rather illicit behavior, They should be brought into books and they should be given an example in such a manner that such illicit, that heinous behavior, it cannot happen again in this county of Mombasa. Next was about what, Mr. Speaker?
Speaker, kwa hii nafasi ambayo umeweza kunipatia. Kwa majina wananijua kama John aka Wajackoyah, #TingishaMti. Nikienda direct kabisa katika mada, Mr. Speaker, kwanza kabisa naenda kukashifu kitendo ambacho kimeweza kufanyika ndani ya Mombasa County. Mr. Speaker, kusema kweli, Kenya ni nchi ambayo iko na katiba. Kenya ni nchi ambayo iko na demokrasia. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na sheria. So mtu anapokosewa na mwenzake na anachukua hatua yake yeye mwenyewe, already anakosea, Mr. Speaker. Na ukweli ni kuwa, Bwana Governor, kitendo ambacho umefikia kwenda kufanya ni kitendo ambacho ni ya awaini, hakifurahishi hata mbele za Mwenyezi Mungu, na hakifurahishi hata ndani, hata mbele za wakazi wa Mombasa County ambao waliweza kuvotia kura na kukuchagua wewe kama kiongozi wao. Hili jambo nikiendelea kulikashifu zaidi ni kuwa pia hatua zenye unaendelea kuchukua na kuendelea kumobilize watu tofauti na vyenye inavyostahili, Bwana Gavana, na ofisi yako unafanya makosa. Ya pili, Bwana Gavana, wewe ni mtu ambao tumekuwa tukikuona unaswali sala tano kwa siku, kila wakati upiti ukosi, hakuna siku unakosa swala. Na tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, na tukue wepesi wa kusamehe. So Bwana Gavana, hatua ambayo umefikia kuichukua, umefanya makosa kulingana na hadhi ambayo tumekuweka wewe kama kiongozi wetu wa hapa Mombasa County. Kile kingine, Bwana Gavana, watu wako ambao umewasukuma na kuandaa maandamano kwenda mpaka kwa mama yetu, mkombozi wetu, Women Rep Mama Zamzam, hiyo mobilize haikutufurahisha kwa sababu leo hii venye tunaongea sisi kama Bunge Wazi la Changamwe, nikisema ukweli ni kuwa tangu uchaguliwe na kukuwa gavana wa Mombasa County, hakuna kitu ambacho tunaweza jivunia leo hii hapa Changamwe kuwa hiki tumepewa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir na tulikuchagua. So leo hii wakati unataka kupanga maandamano na kwenda kuanza kutaka tukumimpeach yule mama, let us me tell you, you are the failure in your politics, Mr. Speaker. Ule tu ukweli, kwa sababu leo hii venye tunaongea, bunge hili ni bunge ambalo liko na viti, ni bunge ambalo limefikia kukuwa na hema, na zote tumeweza kuonekana na mama yetu Mama Zamzam ndiye ameweza kutusaidia. Wewe leo hii hakuna kitu ambacho umetusaidia nacho. So wanaosema eti Mama Zamzam ati must go, na waambia bado utasubiri sana, na nafasi atakayohitaji sisi kama wabunge wa Changamwe nitaenda kumpatia Kura zetu mpaka siku Mwenyezi Mungu atamuhitaji yeye mwenyewe. Mr. Speaker, ile ingine naweza kugusia kidogo ni kuhusiana na mgawanyiko.